Haya ni madharau gani jamani? Dada yako anajua unachokula kuliko mimi mke wako.
Hivi Sia wewe ni kichaa? Huwezi kumwacha mtu akatulia? Dada yangu anajua ninachokula. Ni lini uliwahi kuingia jikoni ukapika? Sasa kwa nini unakuja hapa unanipigia kelele? Unajua wewe mwanamke, kuna wakati mwingine unanipanda kichwani, naweza nikakuvunja hata hicho kichwa. Usitaki kunipanda kichwani. Ungekuwa ni mwanamke ambaye unajali, ungekuwa unanipikia, lakini hata siku moja hujawahi kuingia jikoni hata kuweka effort kidogo ya kuweza kunipikia. Unanipigia kelele. Who are you?
Kwa hiyo Frank, hata chakula siku hizi mimi siambiwi kitu chochote, anaambiwa dada yako. Wakati mwingine ndio nilikuwa sipiki, lakini mbona ulikuwa unaniambia? Lakini sasa hivi naona mboga zinataka kulowea kwenye maji, kumbe umetaka wewe ziweze kupikwa hivyo. Na ni toka lini ukala mboga za namna hiyo? Frank, mabadiliko ninayoyaona ni makubwa sana. Hata kama ndiyo unampenda dada yako, lakini sio kushinda mke wako. Ni nini hii?
Kama dada yangu ananizingatia kuliko mke wangu anavyonizingatia, unategemea mimi nifanye kitu gani? Sia, ulishajitoa katika majukumu ya kuweza kunijali kama mume wako siku nyingi sana, na iwapo ungekuwa unanijali vyema kama mume wako, usingeweza kunificha baba mzazi wa Rian ni nani. Alafu pia tabia za Rian ungeweza kuzikomesha, lakini hujawahi kufanya hivyo. Umewahi kunizingatia kwenye nini? Wacha mimi na dada yangu tuendelee kupendana kama wazazi wetu walivyotuacha.
Yaani wewe sijui hata ukoje. Tunazungumzia mambo ya chakula hapa, umeshaingiza masuala ya Rian. Huyo mtoto hutaki kumuona. Baba yake ni nani? Baba yake ni wewe. Ina maana kama mtu hataki kukuonyesha baba mtoto wa huyo mtoto husika, maana yake nini wewe Frank? Wewe si mtu mzima, unaelewa? Maana yake wewe ndo baba na hataki kukuvunjia heshima. Mbona hutaki kuliona hilo?
Heshima gani ambayo unaogopa kuivunja wewe Sia? Umeshavunja heshima zote ambazo nilikuwa nazo. Unasubiri nini tena kingine? Kunificha mimi baba mtoto? Unanilindia heshima ama hutaki tumjue? Kwa sababu anaweza tu kuwa ni mmoja wa mnywa mataputapu huko.
Sikutarajia kama unaweza kufungua kinywa chako na kusema maneno kama hayo. Mimi na mataptapu. Na wewe unasubiri nini hapa? Baada ya kukuacha hapa na ukaenda na huyo msichana, sina kazi nyingine ya kuweza kufanya hapa. Nilikusitiri nikajua kwamba kweli unataka kuishi na mimi, lakini kumbe hakuna chochote ambacho unachokitaka kutoka kwangu. Umekuja tu kwa ajili ya kunitumia. Boika, kale kasichana ulikuwa umeshasema kabisa hutaki kukaona. Tulikubaliana vizuri tuweze kuanzisha mahusiano, lakini mahusiano yenyewe yameshaingia kijaruba. Naomba uondoke na wewe.
Lakini mimi sijui unachokasirika ni kitu gani. Mimi wa kwanza kabisa kuwa naye si alikuwa Kidawa, nikawa naye hapa na pale, lakini baadaye nikaja nikamkataa. Sasa leo nimemwona nikaamua tena nijikumbushie, nichangamshe genge nawe. Sasa iko ni kitu kweli cha kukasirika? Pesa si nimekulipa, na mimi najitahidi kadri niwezavyo, kodi ya meza naweza kuweka. Sasa wewe kinachokukasirisha ni nini? Kizuri kula na wenzio, na wenzio ni nao ni kina Kidawa, katoto kadogo kale, lakini kana mambo ya ajabu.
Yaani unaonekana kama mtu mzima, kumbe mtu mzima mwenyewe mtu mzima ovyo. Mimi ni wakushia na kale katoto. Boika, nimekustiri katika nyumba yangu, naomba uondoke. Sihitaji mapenzi tena na wewe. Kama ulitoka kwa Kidawa ukaja kwangu na kwangu sasa hivi unatoka, nenda tena kwa Kidawa, mkatafute mahali mfarijiana na jicho lake moja kama taa ya tochi ambayo imeisha mwanga. Mkakae huko mpeane upuuzi. Ndani kwangu sikutaki, mchafu kuoga wewe.
Ninachoshangaa unachokasirika ni kitu gani? Wewe na huyo Kidawa wote si mnafanya biashara ya viungo vya mwili, na mimi nilikuwa katika biashara ya kuchagua chagua. Huwezi kula marage kila siku. Leo nimekunywa mchuzi, kesho nimekula nyama, kesho nikala marage. Kuna ubaya gani? Ah, yaani kumbe na wewe una moyo, yaani kumbe na wewe uwaga unafikiria vitu ambavyo hey, jamani nyinyi. Ah, Maasha wewe, hebu acha hizo.
Naomba utoke hapa tena, utoke mara moja Boika. Usije ukajaribu kabisa wakati mwingine kuweza kucheza na akili yangu, kwa sababu nitakuharibu we mzee. Najiuza nauza nini? We mjinga nini wewe? Umevunja makubaliano yetu alafu unaniambia ujinga. Toka, sikutaki.
Nenda. Ndio maana ndevu zimekusambaa, utasema mafuta taa yaliyochanganyika na maji. Unawenda wazimu mzee, na kichwa chako kimekaa kama mkate ambao hujapondeka vizuri.
Shemeji, sio kwa ubaya, lakini nahitaji kuongea na wewe hata kidogo. Habari za kazi?
Salama, habari za kwako? Usiniambie kwamba tayari mmeshagombana tena na mke wangu.
Hapana shemeji, hatujagombana, lakini nilitaka niongee na wewe kidogo. Kwa kweli shemeji, mambo yangu ni mabaya. Hivi unavyoniona shemeji, sijala. Na najua mke wako akiniona hapa tayari atakuwa anafikiria kitu kibaya. Naomba unisaidie chochote kitu.
Msichana mrembo kama wewe unaachaje kuweza kuwa umekula mpaka sasa hivi? Na wewe unafanya kazi gani? Umesoma mpaka elimu gani? Kwa sababu unashindwa kuelewa. Yaani ni nini ambacho kinakuingizia kipato? Unawezaje kupata pesa ya kuweza kupanga nyumba, kula, kunini? Au ndo unategemea kwamba uweze kuwaona kina shemeji kama hivi ndipo uweze kupata chochote kitu kwa ajili ya kula? Unanishangaza, binti mzuri kama wewe unaweza kufanya kazi.
Sio kwamba sitaki kufanya kazi shemeji, lakini bahati bado hazijatokeza. Unajua hizi kazi ni mpaka mtu akujue, uwe na referee ndipo uweze kupata kazi. Na mimi sijafanikiwa kupata hivyo. Naomba basi iwapo hata kama ofisini kwako kuna nafasi za kazi, uweze kunitafutia za chai, za kusafisha safisha ofisi, nitafurahi shemeji. Lakini kwa leo naomba nisaidie tu hela ya kula. Shemeji, nimepiga pasi ndefu, yani huku tumboni ukipaona minyoo, safura, yani kila kitu kinakwanguana.
Kwa kweli mimi pesa hapa mfukoni niliyokuwa nayo ina matumizi tayari, lakini ninachoweza kukusaidia, kwa sababu mimi tayari huko nilikotoka nimekula, naweza nikakusaidia chakula ambacho mke wangu ameniwekea nikaweza kukupatia.
Shemeji, kama kutoka kwa mke wako basi, kwa sababu mke wako atakaponiona tu nimepokea chakula kutoka kwako, kesho sitokaa kwa amani. Hivi unajua kwamba mke wako ameenda mpaka kwa mama mwenye nyumba anataka tufukuzwe? Shemeji, tafadhali naomba unisaidie chochote kitu. Mimi nitaenda kula huko mbele ya safari, lakini ukisema kwamba ukanipatia chakula chako, mke wako ana maneno shemeji. Hicho chakula naweza nikakitapika au naweza nikakaa mwaka mzima nikiwa nakiwaza tu kwa maneno nitakayopatiwa.
Wewe unachotaka si chakula? Sasa kuwa mvumilivu na unisubirie. Umenisikia? Swala la mke wangu niachie mimi na mke wangu. Na pole sana kwa hayo yanayokukuta. Unajua mke wangu anaona kama vile mimi ni halmasi kwake. Umenisikia? Na ndio maana hawezi kukubali mtu mwingine kuweza kukaa karibu na mimi.
Sawa shemeji, lakini hebu tafadhali kuwa makini. Sitaki kugombana na mke wako.
Hebu niambie, umevaa hayo mavazi unaenda wapi usiku huu? Una biashara gani usiku huu? Kuna kitu gani ambacho unaenda kukifanya cha muhimu mpaka uvae hayo mavazi ya kikahaba? Kila wakati unapokuja hapa unakuja kama vile mtu ambaye amepoteza akili. Wewe unataka kuiaibisha familia nzima? Yaani wewe unataka kujidai sasa umekuwa mwamba, hakuna mtu yeyote ambaye anakuweza katika hii familia? Naongea na wewe Rian, na naomba unijibu. La sivyo leo utajua kwamba kwa nini nimeitwa Robert.
Bro, mimi sijawahi kukuingilia katika mambo yako. Niache na mambo yangu bwana. Unanifuatisha nini? Alafu unatukana nguo zangu. Mimi nimewahi kutukana kitu chochote cha kwako? Mbona umebeba msichana kibwengo? Dada wa kazi. Mataptapu na bado hatujasema. Tumekuacha tu na hilo sketi lako ambalo limelegea uzi. Mbona hatujasema? Leo unakaa hapa unakuja kunitukana. Karuba, tuheshimiane. Pombe ninazokunywa ni za kwangu kwa furaha yangu.
Yaani unanijibu ovyo. Unaniona kama mimi mtoto mwenzio, si ndio? Nimesema rudi ndani. Tena sasa hivi. Na ukavue hivyo vitakataka ulivyovaa na hakuna kutoka nje. Na utakaponyanyua mguu wako na kuutoa nje,
Kisha utafanya nini? Nitakaponyanyua mguu wangu utafanya nini?
funga mdomo wako, pumbavu mkubwa wewe. Una adabu wewe. Unafikiri mama anavyokubeba ujinga ndivyo nitakavyokubeba mimi? Rudi ndani nimesema. Na hakuna mahali popote utakapoenda. Na wakati mwingine nitakapokuwa nakwambia kitu uweze kunisikiliza. Sasa kuanzia sasa hivi, ama zangu ama zako. Unalia uchuru hapa. Unamlilia nani?
Nani anataka kusikia hiyo sauti yako mbaya? Kibwengo maridhawa wewe, mwenye macho kama ntubu yaliyekamuliwa mafuta tumboni.
Mmeamua tu kunionea, mnanionea familia nzima, hakuna anayenitaka. Kaka Robert, umenipiga, umenipiga vibao. Nimekukosea nini? Sijawahi kuingilia maisha yako. Kila wakati mmekuwa mnaniingilia ya kwangu. Hakuna mtu yoyote ambaye yuko tayari kunisaidia. Zaidi sana, kila mtu yuko tayari kunikandamiza kuliko kunisaidia. Jamani,
Nimejitolea sana katika kukusaidia. Mara ngapi nimejitolea, lakini umewahi kunisikiliza hata dakika moja? Unajidai kwamba wewe unaweza kuwa juu ya kila mmoja. Kama baba na mama hawataki kuingilia kati, this is my time. Unanisikia wewe kichaa ndorobo mmoja unayesumbua familia nzima? Nitakunyoosha na utanyooka. Paka mwizi wewe, toka mbele ya macho yangu, nenda kavae nguo na ulale.
Bosi, nimekuja kwako kama mfanyakazi ambaye ni mnyenyekevu kabisa. Bosi, mimi nimefanya kazi katika baa yako kwa muda mrefu zaidi kuliko hata Mohana, lakini Mohana alikuja akanikuta na akachukua nafasi yangu akawa kiongozi. Sikatai, aliongoza na baa ilifufuka, lakini bosi, huu ni wakati wangu, naomba niweze kuwa kiongozi, niweze kuendesha baa yako, uone namna ambavyo nitakavyokuletea faida.
Hivi nyinyi huwa mnafanya mchezo na biashara za watu? Mnafanya mchezo na biashara za watu. Mnajua pale mimi nimetumia pesa. Nikiangalia mauzo tokeo umewahi kuanza kuuza, ni kitu gani umewahi kuuza wewe? Hebu niambie, ukiangalia katika lile daftari zima, huyu mgeni aliyekuja yeye amesha kupita katika mauzo. Wewe umeuza mara ngapi mpaka niweze kukupa uongozi uje uiue baa yangu? Unafikiri pale nimewekeza maji? Nimewekeza pesa, pesa tena za kutosha.
Bosi, kiukweli niseme huko nyuma kweli mauzo hayakuwa mazuri, lakini nitajitahidi, nitajituma na kufanya kazi kwa bidii. Bosi wangu, naomba unipe nafasi na kutegemea bosi wangu. Sina kitu kingine chochote cha kuweza kuniingizia pesa zaidi ya pale. Nitajituma bosi, niamini. Naomba nijaribu bosi, na nakuhakikishia mimi nitafanya vyema. Kiukweli hali yangu ni mbaya bosi, ni mbaya pita maelezo.
Kwa hiyo kama hali yako ni mbaya, unataka iweze kutibika katika ofisi yangu, yaani baa yangu ndio sehemu ya kufanya kwamba uwe na hali nzuri. Nisikilize nikwambie binti, wewe huwezi kuwa kiongozi katika baa yangu. Mimi nitachagua mwenyewe na nitaangalia, na kama nikishindwa nitaleta mtu kutoka nje aweze kuwaongoza. Ukiona unaweza kufanya kazi utafanya, ukiona uwezi utaondoka.
Ah, shogangu nilichokuitia nakwambia. He, ofisi inakuja kuwa ni ofisi ya familia. Nasikia huko kuna huyo kivuruge dadake na Nestori anakuja kufanya kazi hapa. Jamani, huyu Pati bosi mzima jamani, analeta watu wasiosoma. Hii kampuni anategemea ifanye aina gani? Nimesikia huyo dada kwanza ana mdomo kama kitu gani, eti alikuwa Baamedi. Baamedi anakuja kuletwa ofisini. Baamedi atatusaidia nini? Atafanya kazi gani jamani? Huyu Pati anaenda wazimu kichwani mwake, anachanganya wasomi na wasiosoma.
Mbona mimi sioni tabu hapo? Kama mwenye kampuni mwenyewe kaamua kwamba kuwaleta watu wasiosoma, kampuni ni ya kwake, pesa ni za kwake, ye mwenyewe ndo anaelewa faida na hasara zake. Sasa sisi tunaumia mioyo kwa sababu gani? Mimi pesa inaingia katika mfuko wangu kila mwisho wa mwezi. Sasa kwa nini nianze kuteseka na mtu ambaye anapewa sijui anapewa shilingi ngapi, sijui ameajiriwa vipi, mimi nahusika vipi? Ah, tatizo lako wewe Zubeda, unapenda kuyawaza sana maisha ya watu. Ya kwako yenyewe yanakushinda, lakini ya watu kutwa.
Tabu ipo ndugu yangu, tabu ipo. We tabu hiyo ni vipi jamani? Eh, Neta, mbona unakuwa mtu wa ajabu namna hiyo? Unakubali kabisa kuchanganywa na watu ambao hawajasoma? Ah, mimi nimesoma tena kwa shida jamani, kwa shida nimesoma mimi, ndio maana nikapata kazi hapa. Na yeye alete watu wanaoendana na sisi, anatuletea mapakawezi wa kazi gani jamani? Alafu wewe kila kitu unasema sawa sawa sawa, wewe huoni kama hiyo shida eh? Pesa kuingia ni kitu kingine, lakini kutuletea watu wasiosoma nako ni kipengele.
Ndugu yangu, kama unaiona tabu, unaiona nongwa, nenda kafungue kampuni yako basi na sisi uje utuajiri. Kwa Kwa sababu huwezi kukalia kampuni ya watu, mishipa inakutoka, ngozi imekukakamaa kwa ajili ya kampuni ya watu. Wewe fanya kazi kilichokuleta pale ulipoajiriwa, fanya kazi kwa majukumu yako, nenda. Nani asiyejua kwamba wewe ndo mvivu? Kutwa kucha mdomo katika ofisi za watu, kiripota cha bosi, mara sijui huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Wewe ya kwako unafikiria saa ngapi? Hebu achana na hayo bwana. Ah.
Makubwa haya jamani, kumbe nimekuwa kiripota. Ah, nimepatiwa vyeo na wala hata nilikuwa sijui. Utabaki hivyo hivyo wewe Neta, watakubeba ufala, watakubeba ujinga kwa sababu ya ujinga wako. Ah, unakuja kufanya kazi na mazumbukuku na wala huoni hilo.
Hebu usinichanganye bwana. Huyo zumbukuku anafanya kazi kuliko hata wewe. Ukweli napo usemwe.
Da.
Yaani nimeamini kila mtu anataka majukumu katika ile baa. Yaani anataka uninga, anataka ubosi, anataka kuwa kama Doni. Doni master mwanzilishi wa ile baa. Sasa sikiliza nikwambie Casablanca, nimekusikia yote uliokuwa unamwambia bosi. Hivi unafikiri wewe ulivyokuwa hivyo bosi anaweza kweli kukuamini na kukupatia baa? Ile baa ni ya kwangu, mimi ndo naikuja kuwaendesha pale. Mjiandae na mjipange, lazima niweze kurejea pale. Yaani umekaa hapo unalialia eti na wewe unataka kuwa uongoze. Wewe mwenyewe hujui kujiongoza, utaongozaje baa?
Kwa taarifa yako, mimi kama sio kiongozi na wewe sio kiongozi, kwa sababu wewe utamuongoza nani? Labda uongoze ndevu zako. Kwa taarifa yako nikwambie tu, yuko msichana mwingine pale, ni huyo ndio atakayechukua hiyo baa. Naona kabisa kwa jicho la mbali, ndio atakayechukua hiyo baa. Kama unafikiri wewe houseboy wa bosi utakuwa eti utakuja kutuongoza, labda uongoze nyasi. Hiyo ndo taarifa ninayokupatia. Umenisikia? Nilikuwa natetea ugali wangu.
Hivi unasubutu kunitusi? Sasa kwa taarifa yako utaona nani ambaye ana sauti kwa bosi wetu. Mimi nina sauti kuliko. Alafu mimi ni mwanaume wewe, sichagui kazi na wala siangalii ni kazi gani ya kuweza kufanya. Kama naweza kufanya kazi nitaifanya kazi kwa bidii. Unataka nichague kazi alafu nife na njaa? Ah, mwangalie kwanza wewe ambaye umechagua kazi, umeenda kwenye baa na bado huna maendeleo. Umepauka kuanzia Januari mpaka Disemba, sioni hata nuru yako. Ni lini itafikia sioni.
Bora hata mimi jamani, nauza baa eh? Nakaa kwenye baa, sio kufanya kazi za majumba ya watu, mfeka nyasi, sijui mfungua geti. Sasa kazi gani hizo? Yaani wewe umeacha udoni kwenye baa, umekuja kufanya kazi za ndani? Ah, jamani, hiyo si aibu jamani? Alafu unajidai eti mwanaume achagui kazi. We sema tu kimekuramba basi, umepata kazi, umepata pakula. Ni kweli naweza kuwa napauka, lakini sijapauka kama wewe, kuku kishingo.
Hivi na wewe ni nini tena? Ni nini tena jamani? Maanake sikuelewi. Yaani umekaa kama umefiwa. Nimetoka huko baba yako kaniuzi, nikasema ngoja nije huku hata nipate mtu wa kuweza kuongea naye. Lakini na wewe ndo umekaa hapo. Kinachokuliza ni kitu gani? Huku ndani mbona kila mtu ana uchizi wake? Hivi nyinyi mnategemea nini? Ni familia aina gani hii? Kila mtu anataka kujidai sasa yeye amechanganyikiwa. Ria, ninaongea na wewe.
Badala ya kuniuliza nimefanyaje mama, unakuja kunipigia kelele. Hivi unajua kwamba kaka Robert amenipiga? Tena amenipiga vibaya. Mama, kosa langu mimi ni nini? Nilikuwa natoka tu nje niende nikatane na marafiki zangu tukafurahie. Yaani kaka Robert kwa sababu yeye haioni furaha, anakuja ananipiga. Mimi ndo niliyemwambia aingie katika huyo mke wake mbovu, yule mwanamke mbaya. Mimi ndo niliyemwambia aende akachukue mwanamke mbaya. Mama, mi sijapenda kabisa, ongea na mwanao.
Robert amekupiga? Amekupiga kwa sababu gani? Eh? Huyu Robert sasa hivi anataka kupanda kila mtu kichwani. Yaani anataka kufanya maamuzi mwenyewe katika kichwa chake na kujidai kwamba yeye ni mwamba anaweza kumendesha kila mtu anayemuona katika hii nyumba. Ni nini hii? Ni upumbavu gani huu? Huyu Robert asije akaniletea ujinga kabisa. Ananiletea ukichaa. Anawenda wazimu huyu mtoto. Yaani anajua yeye ni kupiga watu tu. Ah.
Nimemsalimia vizuri tu mwanao, lakini unajua, yani ananiita mimi kahaba. Mama, kaka Robert anawezaje kunitusi namna hiyo? Mara niite mimi kwamba sio mtoto wa baba Frank, natakiwa niondoke katika hii nyumba na kumtafuta babangu popote alipo.
Huyu takataka niliyemtoa katika tumbo langu mimi la uzazi ndiyo ambaye anasubutu kusema maneno kama hayo. Yaani mtoto wangu mwenyewe anataka kupangia mwingine namna ya kuishi. Huyu Robert anijui vizuri.
Yeye kama baba yake amekukubali wewe ni mtoto wake, yeye ana kazi gani ya kuweza kusema? Hana adabu hata kidogo. Hicho ni kitu cha kukufanya wewe uweze kukosa amani. Vaa mwanangu, pendeza, nenda kale starehe. Sasa kwa sababu umeshindwa kufanya kazi niliyokuleta nayo huku, itabidi uweze kufanya kazi moja. Siwezi kukurudisha eti wakati nyumbani kwenu wamesha kula mahari. Nataka uweze kufanya kazi moja ambayo kazi ya kuweza kunisaidia mimi kazi za huku nyumbani. Kazi ya uzazi naona ni kazi iliyoshindikana. Unaweza kuja kumuua hata mtoto wangu. Vitu unavyozungumza ni tofauti kabisa na mtu wa kawaida. Ni kama kichwa chako kinakimbia. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi utakuwa ni dada wa huku nyumbani.
Masikio yangu yana vumbi, yana upupu ama yana nini, hayawezi kusikia vizuri. Eti unasema nini? Nimekuja kufanya kazi. Kazi za nini? Mimi kazi yangu iliyonileta hapa ni kuja kutotoa tu. Kutotoa watoto. Niwe na watoto. Sasa hizo kazi nyingine unazonipatia, mimi siwezi kuwa na hizo kazi. Mimi sio dada wa nyumbani. Mimi sikukutuma uweze kulipa mahari huko. Ulilipa mwenyewe. Na mimi hapa siondoki.
Unampangia nani hapa? Hapa ni nyumbani kwako. Ni nyumbani kwako. Unajua hii nyumba nimeijenga kwa kiasi gani? Unajua hata tofali moja limenunuliwa shilingi ngapi? Yaani umekaa hapo unanipigia mdomo. Hako kamdomo unaninyoshea mimi. Sasa kwa taarifa yako wacha nikwambie. Ukishindwa kufanya kazi za hapa nyumbani, utaondoka. Na wala hata sitojali ni wapi utakapoelekea. Na wala usikae karibu na Brown. Brown nitamtafutia mke anayejielewa na kujitambua, sio kichaa mwenda wazimu kama wewe.
Sasa na mimi nishikilize vizuri kabisa. Mimi hakuna mahali ninapokwenda. Tena nakwambia mama mkwe, ulinileta hapa nije niweze kuangua mayai. Nimeshakwambia huyo mtoto wako msumari wake umekaatika na msumari wake hauna kazi. Sasa mimi nifanyeje? Nifanyeje? Mama mkwe, usije ukanicheza. Mimi sio dada wa kazi, naitwa Kashata. Nina utamu uliopitiliza na wala hata sijaungua sehemu. Siondoki, sifanyi kazi za ndani na huwezi kunipelekesha. Nitang'ata hayo masikio nimeze.
Mungu wangu we. Nilienda kubeba kichaa mwenyewe. Yaani nikabeba kichaa nikaleta ndani ya nyumba yangu. Nilijua Brown baba. Brown nilijua nimekupatia mke, kumbe nimeenda kuleta matatizo.
Tena matatizo kweli kweli, kama ulikuwa hujajua.
Aliyekuleta hapa ni nani? Aliyekuleta hapa ni nani? Wewe mwanamke, mimi sikutambui. Unakuja kujitilisha huruma hapa na kunisumbua. Yaani unakuja kunisumbua, nafikiri ni mtu wa maana ambaye amekuja hapa, ambaye anaweza kunipa kitu cha msingi ambacho naweza kukaa na kumsikiliza. Nakutana na wewe. Una umuhimu gani katika maisha yangu wewe mwanamke? Kwa nini hutaki kuniacha mwenyewe? Unanifuata nini? Unanijua? Nakuuliza wewe mwanamke. Mimi ni mama yako. Ni mama yako Megan. Naweza kuwa na mama masikini kama wewe? Wewe unaweza kuwa na mtoto kama mimi? Mwanamke, kama unatafuta mtoto, nenda kituo cha watoto yatima ukakote watoto ambao wamekosa wa kuwalea huko. Lakini sio unakuja kunifuata mimi hapa na kunililia. Sikuhitaji katika maisha yangu. Sikuwahi kukuhitaji. Unajiliza nini hapa? Mnafiki mkubwa wewe. Nenda na safari zako. Wewe sio mama yangu. Hujawahi kuwa mama yangu. Na wala sikuhitaji katika maisha yangu. Usiongee maneno kama hayo, Megan. Mimi ni mama yako. Nilikuzaa katika tumbo langu. Nilipata shida. Nilikuzaa kwa uchungu. Kwa nini nafikia hatua mpaka unanikataa kiasi hicho? Hujawahi kunipenda hata kidogo. Mwanangu, mimi kama mama yako, kila siku nakumbuka siku ya kwanza nilivyokupokea na namna ulivyolia kwa uchungu. Fande, naomba uje unitolee huyu takataka hapa. Mama yangu wa wapi? Mama yangu mimi alikufa kitambo. Nilimzika. Wacha kujipendekeza mwanamke. Nimeshakwambia kama unatafuta watoto, nenda vituo vya watoto yatima, nenda katafuta watoto. Sihitaji salamu yako hapa. Haitonitoa hapa. Bado nitaendelea kuwepo gerezani. Kwa hiyo naomba ukanyage na uondoke.